Nichukue fursa hii kuwapongeza Simba Sports Club kwa kufuzu kuingia robo fainali klabu bingwa Afrika. Na waheshimiwa wabunge, kuna wabunge wanaweza kuwa hawajaelewa uzito wa jambo hili, naona kama wanashangaa hivi, lakini kimsingi ni jambo ambalo sisi kama taifa wote tunapaswa tuungane kuwatia moyo wachezaji wetu na klabu yetu ili iendelee kufanya vizuri, kwa sababu inapata fursa ya kuitangaza nchi yetu vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana hili tukawa tumelielewa ili tuende nalo pamoja kama taifa. Na naamini mashabiki wenzangu wa Yanga wataungana nami katika kuipongeza Simba kwenye hili.
Mafanikio haya kwa Simba si tu mafanikio kwa Simba, haya ni mafanikio kwanza heshima kwa nchi, lakini pia ni heshima kubwa sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki ambapo hakuna timu hata moja imeweza kufika hatua ya makundi, lakini pia tumeweza kuqualify kwenda hatua ya robo finali. Na kwa kweli tukiri, ukiangalia kiwango cha mpira wanachocheza timu ya Simba Sport Club, utakubaliana nami kabisa, hata makocha wa timu tumesikia recommendations za kocha wa timu yule Pitso wa Al Ahly, tumemsikia Ibenge akisema, tumemsikia kocha wa Raja Casablanca, wote kwa kweli they are so much scared na performance ya Simba Sports Club. Kwa mimi kwa kifupi kabisa ya kwamba niseme kabisa Watanzania kama Watanzania sasa tuache Usimba, tuache Uyanga. Simba sasa hivi tumequalify tayari, mwakani tutabeba timu mbili ambazo tutakwenda kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo maana ni advantage kwa Yanga na huenda advantage kwa Azam au timu yote ambayo itaweza kuchukua nafasi ya kwanza mpaka ya tatu. Kwa hiyo kwa hichi ambacho tumekifikia Simba, mimi naomba tuwatie shime tukaqualify sasa. Mimi naona kabisa ndoto ya Simba kucheza finali mwaka huu is vivid kabisa, tunaweza kabisa tukafanikisha Simba kucheza finali kama tuendelea kuwa na mshikamano na wachezaji. Kwa kweli tunawapongeza sana, commitment ya timu unapokuwa uwanjani unaiona the spirit Simba wanaonyesha wachezaji is quite different na timu yoyote ambayo nimeweza kuiona kwa ukanda wa Afrika of recent years.
Sasa hivi Simba ilipofikia, tushikamane. Tusiangalie Uyanga, tusiangalie utimu gani, tuangalie Tanzania. Maanake huu sasa ni uzalendo. Simba ikifanya vizuri, bado Tanzania kisoka tutakuwa tuko juu sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza na tuendelee sasa kushikamana na Watanzania bila kujali utimu, kuhakikisha kwamba timu yetu tunakwenda kushinda sasa.